Njoni huku mlikuwa mnapuliza mavuvuzela sana.
Au sio?
Yaani mna uhakika. Mmemaliza kazi. Kwanza hebu ulipulize kidogo nisikie kwanza. Shughuli imeisha.
Unyama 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 mwingi kabisa.
Unyama ni mwingi. Mmependeza.
Asante, lazima tupendeze leo si kombe? Kombe lazima tupendeze.
Kwa mmevunja kabati.
Tumevunja kabati leo, kabati tena la kioo.
Sawa kabisa, sawa kabisa.
La kioo. Kioo nyanga nyanga.
Nyanga nyanga sasa hivi tukitoka hapa tukishachukua kombe naenda kuzoa nani vioo vyenyewe.
Mwambie, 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 mwambie.
Yaani baada ya kupokea kombe mnaenda kuzoa vioo vyenyewe.
Tunaenda kwa vioo, maana tukiona tukizoa tutajikata.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Alima Musa.
Halima Musa umechangamka.
Yai Mwanakombo.
Eke Mwanakombo.
Mtoto wa Tanga.
Wayanga walali bwana.
Tanga. Uko Mbeya. Mtoto wa Tanga uko Mbeya.
Niko Mbeya.
Sawa kabisa.
Mwananchi huyu.
Mwananchi kabisa, tena original kabisa.
Kabisa mama.
Prison anawatwanga leo hapa.
Kutwanga, hatuwezi kututwanga kwa sababu Prison hatukatai inacheza. Hatuwezi kusema haichezi. Maana mara ya mwisho tulicheza nayo ilitukaba sana, tulifunga goli moja tu, sinakumbuka au hamkumbuki wala?
Tunakumbuka kamoja. Unaelewa hiyo?
Unaelewa? Na goli lenyewe hilo tulifunga kwa ndimbe sana. Maana wenyewe walikuwa wanakaba sana kwenye goli lao, kwenye ukuta ule. Yaani ukuta baadaye japokuwa Feisal Salum ameondoka, lakini kwenye Prison alituokoa kidogo. Lakini mwacha aende.
Mwacha aende.
Mwacha aende.
Mwacha aende. Mwacha aende.
Ameenda na kule anaenda kuwasha.
Mwacha aende, mwacha aende.
Aende.
Na kule atauwasha sana kule Azam.
Amna, amna.
Hamna, hawezi kuacha.
Kwa nini asiuwashe?
Kiwango kitashuka yule.
Hawezi.
Kwa nini hawezi?
Kwa sababu hawezi kwa sababu gani?
Mfumo wa Nabi.
Yeye nani Feisal si ameenda kule. Maana anavyoenda kule wachezaji wetu hawatataka kushindwa na Feisal. Na wenyewe wataona wafanye mazoezi ili wampite Feisal ili na wenyewe wapate sifa, yule asipate nini? Asipate sifa. Yeye kama Feisal anajua kwamba ameenda Azamu ili atukomoe sisi, hamna, si wachezaji wetu pia wanataka sifa kama zake yeye. Kwa hiyo yeye akicheza kule sifa akipata sifa, lakini hawezi kupata sifa kama Dube. Hawezi kupata sifa kama Dube. Dube hawezi kumwacha Feisal apate sifa afu yeye yupo pale. Hawezi, sio imeisha
Si fundi?
Nikwambie hawezi, hawezi kabisa.
hiyo.
Si fundi na yeye?
Hawezi.
Akitaka yeye apate sifa aondoke Dube. Kamera mnasikia huko, sinasikika kule. Feisal akitaka apate sifa Azamu aondoke Dube. Bila Dube kuondoka Feisal apate sifa yoyote. Imeisha hiyo.
Hiyo inajulikana hiyo.
Sawa, niambie, umesema kwamba Prison hawapigi lakini yeye anasema kwamba anapiga. Si umekiri hapa umesema kwamba Prison waga mtanange.
Prison, mimi sijakataa Prison kucheza, ni wachezaji wazuri wanakamia mechi.
Wanakamia mechi kubwa.
Lakini leo tunawapiga, hawatuwezi. Siwezi kusema sio wachezaji wazuri, hamna, ni wazuri. Maana mara ya mwisho walitukaba sana. Ila wenyewe wanapenda sana kuweka ukuta, tumeshawasoma. Ila tunashinda. Wao wakiweka ukuta, sisi tunamwagia maji.
Mwanakombo unajiamini sana. Ndio hiyo.
Tunaloanisha ukuta.
Kuna ukuta kwa Mayele,
Hamna ukuta kwa Mayele. Kwa hiyo Prison wajipange.
Ndio maana tumeamua kumsafirisha.
Wajipange sana. Sisi hapa leo kombe tunachukua na ukuta wao wakiweka leo ukuta, si Mayele anaubomoa.
Kubomoa ukuta.
Mudasiri haya basi anaubomoa. Aziz Ki anaubomoa.
Morrison
Mzee kwa pela.
Morrison anaubomoa. Yani kabisa yani. Kwa hiyo si hapa tunajiamini yani.
Kombo kama hizo shughuli. Ehe, na wewe. Mzima.
Mimi niko poa.
Naona maringo.
Uhakika.
Unaitwa nani?
Naitwa Feti hapa.
Feti una mbaya. Mwanakombo wewe katokea Tanga wewe.
Mimi natokea Songea ni Mngoni.
Ah, wewe Mgoni. Una mbambamba.
Sina mambo mengi.
Wacha.
Uhakika.
Uhakika leo mnachomoa hapa kwa Prison.
Hii yani haipingwi, ishapita tayari. Yaani tayari mshaisha, lazima tung'oe.
Kwa nini imeisha sasa hivi?
Yaani tumeshabatua tayari sababu si ameshafika Mayele hapa. Mayele lazima leo awe makini.
Wewe Mayele ndo anakunogea sana.
Kwa sababu nafanya ndio kwa sababu gani? Mayele leo akitegea leo. Umeona Saido na magoli mangapi Saido?
15.
Bado moja kumkuta Mayele. Kwa hiyo lazima leo Mayele lazima afunguke, lazima apige mawili, lazima ateteme.
Apige mawili.
Sasa kwa Prison hajatetema.
Be?
Kwa Prison hajatetema Mayele.
Lazima ateteme, atafanya wa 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 wa. Ya pili wa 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 wa, ya tatu wa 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 wa.
Ya tatu hiyo. Ni kutetemeka.
Mbona anaanza
Alafu waombe leo Diarra asidake, manake si Nigeria wapi Nigeria?
Leo hiyo.
Mdaka mishale yule, si umeona? Manake yule kipa wa Nigeria tu pale Juma Shabani, Algeria, Ali Shabani akapiga chombo. Sisi nani Diarra, yani Diarra penalti kwake sisi sio shida. Yaani golikipa la dunia Diarra. Yaani tunamuomba Diarra leo awe makini, kama anatusikia atusikia, tunamuomba Diarra leo awe makini, tuchukue nini? Tuchukue kombe.
Kombe mnachukua tayari mabingwa.
Sisi kingine kabisa.
Hapo.
Kwa nini?
Wakiniona kuna wengine makolo, wengine nani? Makunguru, kuna makolo wananisikia sana manake wapinzani wenzangu. Nadhani mtakuwa mnanisikia jamani. Karibuni jamani.
Leo tulikuwa tunapasha omapu. Tutapasha omapu ili Tanga tukachukue kombe lingine. Maana kaida ya Yanga ni kuchukua makombe. Si ndio tumezoea. Unaona, itikadi ya Yanga ni daima mbele. Sisi kuangalia nyuma ni mwiko. Unaona, ndio daima mbele. Sasa leo ni kuchukua kombe na kombe ni jipya. Yaani sisi tuna Yanga tunatumia, likitumika ndo tunawapa wenzetu wale ndo waanze kunani. Ndo kaida yetu. Hatuna mbamba kusema kwa sababu unajua nini? Sisi katika viongozi ambao ni bora, mama ameshika nchi. Unaona alivyoshika nchi, sisi makombe ni kuendelea hadi tuchoke sisi wenyewe. Ndio tutaona. Akitoka madarakani ndio sisi tutapumzika. Ila kama hatoki mama, sisi tutaendelea. Ndio kaida yake.
Ili kombe tangu limeitwa hili kombe la NBC sisi ndio tumechukua, hii ni mara ya pili tunachukua. Kwa hiyo hawa Simba sijui Azam sijui nani hawajawahi pata hili kombe. Kwa anayechukua hili kombe mara zote hizi mbili ni nani? Ni Yanga. Kwa sasa kama ni Yanga maana sisi ndio tulioanzisha na sisi ndio tunaomaliza. Kama paka huu udhamini unaisha wa NBC sisi tunachukua tu, tunachukua. Dada ni wewe weka akilini. Tusipochukua mfululizo siku moja tukutane hapa Sokoine nitakupa zawadi. Lakini uhakika ni kwamba hii mpaka wadhamini wa NBC hao watoke, bado sisi tunachukua makombe tu. Unakosaje kombe? Kwanza sisi vijana tunalea vijana wakina Mzize, hao ndio wakina Mayele wa baadaye. Angalia sasa kwenye kikosi chetu akina Jobu bado wadogo, akina Kibwana bado wadogo, mpaka waje wafike miaka 20 30 huko tutakuwa tumechukua makombe mangapi? Kwa hiyo Yanga ni mwanzo mwisho, sisi tunaenda mbele. Mwanzo mwisho. Sisi nyuma tumeshagoma kurudi.
Kingine dada, tuwakumbushe hii ni Mpenja TV. Unaona? Mpenja TV ni usalama. Nyie kuna watu ambao mna wale afande wale wakubwa wakubwa wanene wale. Unaona? Wale tunaomba walinde kombe kwa sababu wale watatuibia kombe letu, hao makoro hao. Waizi hao watatuibia kombe. Unaona? Kwa sababu nyie ni Mpenja TV, inatakiwa mtulindie kombe kwa sababu kombe hili halijawahi papaswa na mtu yeyote. Yanga ndio wa kwanza kulipapasa. Sasa inatakiwa mtuletee ambaye wa kujilinda hilo kombe. Tunaomba. Unaona? Leo siku amani tu itulivu ili tukachukue kombe lingine. Unaona?
Nyongeza hapo. Yanga ndio timu ya kwanza kuanzishwa. Lakini maajabu Simba timu ya pili kuanzishwa, lakini ndio ina wazee wengi kupita kiasi.
Wazee gani?
Wazee wengi ya pili kuanzishwa, lakini ndio inaongoza kuwa na wazee wengi. Kwa sababu Onyango yupo pale, hajawahi vaa medali. Mtoto mdogo Mzize kavaa medali.
Simba Simba wenyewe anatutamani.
Unaona? Wenyewe Yaani wenyewe
lazima ujiulize.
Simba wenyewe anatutamani.
Yaani Simba kilichobaki sasa hivi ni kung'ang'ania kiatu. Sasa kiatu kinamtosha ambavyo anawapiga baka, vinawatosha hivi, wanang'ang'ania kiatu kipi?
Alafu dada, wewe uliona ile video? Ile video Mo yuko ofisini kabla wafanyakazi hawajafika, akawa amefunga mlango anaanza kutetema mle ofisini. Wewe unakumbuka? Au kuangalia ile video? Kwa maana kila mtu anatetema saa hizi. Kwa hiyo hata washabiki wa Simba wenyewe wakishaangalia wakitoka, utakuta mtu anajifanya anaenda chooni anaanza kutetema huko. Umeona maana kibao
wamefanyaje?
Hicho kiatu achukui mtu kwa taarifa yao. Yaani yule si Saido akitegemea Saido anachukua kiatu chetu sisi, achukui hata kimoja.
Ala sichukue.
Nini?
Kajipanga.
Amejipanga nini? Kwanza tumemlea sisi wenyewe Yanga, unasikia? Yaani yule achukui kitu na hao prison hao wanapigwa kwanza tatu za haraka haraka kwanza kabla hawajaruhusu goli hata hivi. Yaani sisi tunaibuka na ushindi. Hata wa Mbeya City wale hawaoni ndani. Dada. Yaani tumejipanga na tuko vizuri. Umeelewa? Tuko vizuri. Hatuna mbambamba hata kidogo. Yaani mpaka nimekuja mimi mtu mzima hapa. Mtu mzima nimekuja hapa.
Na umetokea wapi?
Kitu kitoka, eh?
Umetokea wapi?
Natokea Igurusi Mbeya. Igurusi hapo Usangu. Kama vipi karibu na wewe ukale wali.
Asante.
Unasikia? Kama kawaida. Yaani sisi ndo hatuna mbambamba. Hizo wanakula kwanza nne kwanza za haraka haraka.
Nne ni nyingi sana.
Zote hizo ni za ni Mayele tu hizo. Hizo ni Mayele peke yake.
Sio hapa na shughuli hapa.
Kwanza maana wanampiga vita sana Mayele. Mwaka jana kwanza wenyewe hiyo. Itakiwa chukue kiatu sawa. Refari akatuhujumu. Mpaka akachukua mpole.
Sasa tuchukue hizo za Mayele.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.